Sasa tuiangazie taarifa ambayo nilikuwa nimekufahamisha muda mchache uliopita kwamba ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo kwa michezo miwili kuchezwa katika viwanja viwili tofauti. Tabora United ikiibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar mkoani Tabora, huku Fountain Gate FC ikiibuka na ushindi ilipokipiga dhidi ya Ken Gold huko Manyara. Tuungane na Joseph Mpangala kwa undani wa taarifa hiyo.
Jumatano hii Tabora United ikiwa nyumbani kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, hivyo kujikita katika nafasi ya 4. Tabora United sasa imefikisha alama 6 baada ya kucheza michezo mitatu, huku ikipata ushindi mara 2 na kupoteza mara 1, ikiwa na mabao 3 ya kufunga na 4 ya kufungwa. Katika mchezo wa leo, bao la Tabora United limefungwa kwa njia ya penalty dakika ya 32, mfungaji akiwa Esegbu Shedrack. Mpaka mapumziko wenyeji walikuwa mbele ya bao 1, lakini Kagera Sugar walipambana kuhakikisha wanasawazisha, lakini hawakufanikiwa. Matokeo ya mchezo huu yameendelea kuiweka Kagera Sugar mkiani mwa timu 16 za ligi kuu ya NBC, ikiwa haina alama hata moja katika michezo mitatu iliyocheza mpaka sasa. Baada ya mchezo huo ikifuatiwa mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC iliyozikutanisha Fountain Gate FC na Ken Gold FC kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara, ambapo Fountain Gate wamepata ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Fountain Gate yamefungwa na Kasim Selemani aliyefunga dakika ya 42 na Selemani Mwalimu aliyetikisa wavu dakika ya 58. Ilikuwa ni comeback ya kibabe katika mchezo huu. Awali Ken Gold, timu kutoka wilayani Chunya mkoani Mbeya, ilitangulia kupata bao la kuongoza dakika ya 9 tu, mfungaji akiwa Joshua Ibrahim. Hata hivyo, Ken Gold haikuweza kuvumilia mikiki mikiki ya Fountain Gate na kujikuta ikiruhusu mabao mawili baadaye ambayo yalizamisha. Imekaa nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kujikusanyia pointi 6 katika mechi 3 ilizocheza mpaka sasa. Fountain Gate imeshinda mechi 2 na kupoteza moja, ikifunga mabao 4 na kuruhusu wavu wake kutikiswa mara 5. Ken Gold wenyewe wapo nafasi ya 14 wakiwa hawana alama hata moja katika mechi 2 walizocheza mpaka sasa.
Namna sasa tujiunge na mchambuzi wetu Godlizen Muro akigusia mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa siku ya leo kati ya Tabora United dhidi ya Kagera Sugar.
Yes, kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo mwingine bora wa Mwalimu Francis Kimanzi wa Tabora United, kwa sababu mechi ya kwanza alipoteza dhidi ya Simba Sports. Unaweza ukasema ilikuwa ni mechi ambayo anakutana na daraja kubwa sana, anakutana na timu ambayo imekuwa ikifanya vema katika ligi kuu, mshiriki wa robo finali 5 zilizopita za CAF ikiwemo Champions League 4 pamoja na shirikisho robo finali 1. Kwa hiyo walikutana na kipimo kikubwa, lakini baada ya hapo reaction yao ilikuwa ipi? Mwalimu Francis Kimanzi kule Ruangwa dhidi ya Namungo anapata ushindi wa mabao 2-1, tena ushindi ukichangiwa na engo mbili tofauti kabisa ndani ya kikosi. Makambo akifunga bao kwa mkwaju wa penalty, lakini unakumbuka Salum Chuku ndio alikwenda kufunga bao la ushindi. Anarejea sasa nyumbani, mahala ambapo ndipo alimalizia shughuli yake ya playoff dhidi ya Biashara msimu uliopita. Kwa hiyo unasema mwalimu anaanza kujenga imani gani nyingine mpya ndani ya ardhi ya Tabora. Anakutana na timu ambayo msimu uliopita aliambulia kupata alama moja tu, tena pale Kaitaba, akifungwa pale nyumbani mabao 3-0. Kama unakumbuka vema, Aubrey Chola Chirwa, Mubaraka Hamza Ngamchia pamoja na Mubaraka Yusuf ndio alishiriki katika kuididimiza Tabora United katika uwanja wa nyumbani, na ni miongoni mwa mechi ambazo zilipelekea Tabora kumaliza katika zile nafasi za playoff za karibia na mwishoni kabisa mwa msimamo, nafasi ya 13 na 14. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimebadilika kwa Tabora, unaweza ukasema materials, kwa maana ya aina ya wachezaji ndani ya kikosi, wanaweza kawa kuna nyongeza imeongezeka kubwa, lakini hawapishani sana na wale wa msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa na kina Banza Kalumba, kina Naji Musa, kina Milandu, lakini msimu huu kuna nyongeza imepatikana. Milandu anaenda Dodoma, Naji Musa anaenda Singida Black Stars, lakini anaongezeka Abdalla Seseme kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo
Baada ya kumsikia Godlizen Muro, na sasa tuungane na Ramadhani Mbwaduke ambaye yeye anatupa machache aliyoyaona katika mchezo wa pili leo hii ulioweza kutanisha Fountain Gate dhidi ya Ken Gold FC.
Kocha Mohamed Muya na timu yake ya Fountain Gate inaelekea kana kwamba tayari wameshapata formula ya ushindi. Kwa sababu gani? Tunakumbuka vizuri mechi ya kwanza walifungwa mabao 4 na Simba, lakini walipokwenda kule Ruangwa Wakaifunga Namungo mabao 2, na leo hii amepata ushindi mwingine dhidi ya Ken Gold mabao 2-1 yanawafanya afikishe pointi 6 katika mechi 3. Lakini kikubwa zaidi namna anavyoiendea mechi. Katika mechi hii, mechi nzima alipiga mashuti 8 amelenga lango, kuonyesha namna gani alivyokuwa aggressive, alivyokuwa makini katika kushambulia. Na kikubwa zaidi juu ya namna anavyowapanga wachezaji wake, Selemani Mwalimu, Abal Kasim, Kiimbwa, William Edgar wamekuwa silaha kubwa kwake na amepata ushindi huo. Lakini pia kwa Mwalimu Fikiri wa Ken Gold anapaswa sasa kuamka na benchi lake la ufundi kuhakikisha anatafuta namna bora ya kuziendea mechi, kwa sababu leo hii alikuwa ni kana kwamba anatafutana na Fountain Gate. Nenda rudi, nenda rudi, njoo nije. Matokeo yake akawa katika kuriski huko, amepoteza mechi hii ikiwa ni mechi ya pili mfululizo, kwa sababu mechi ya kwanza tunajua walifungwa mabao 3-1 na Singida Black Stars. Sasa lazima Fountain Gate wakiendelea na mwendo huu ni mzuri kwao, lakini kwa Ken Gold lazima wafanye marekebisho, kwa sababu vinginevyo Waswahili husema biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Mechi mbili wamepoteza, mechi zinazofuatia 28 hizi katika Ligi Kuu Tanzania Bara lazima wabuni kitu kuhakikisha wanakuwa salama, kwa sababu vinginevyo wanaweza wakajikuta na wakati mgumu kadri ligi inavyochanganya, kwa sababu kupoteza mechi mbili mfululizo sio jambo zuri kwao.
Naam, ni wachambuzi wetu hawa wakizungumzia michezo hiyo miwili ambayo imepigwa hii leo. Na tuangalie habari nyingine. Baada ya timu ya Tabora United kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, baadhi ya viongozi na mashabiki wa timu hiyo hawakuweza kuficha furaha yao kama walivyozungumza na mwenzetu Juma Kapipi.
Tabora United almaarufu Nyuki wa Tabora wakiwa mbele ya mashabiki wake rukuki katika uwanja wa nyumbani ambao walikuwa wakishuhudia mtanange huo, ikatumia mchezo huo kurejesha imani kubwa kwa mashabiki wake ambao walianza kupita kushoto mwa timu yao. Mbali na kuonesha kandanda safi uwanjani, lakini bao la mkwaju wa penalti lililofungwa na kiungo mshambuliaji Shadrack Asiegbu limekuwa ni burudani tosha kwa mashabiki wa Nyuki wa Tabora, na pengine bao hili ndilo linawapeleka mashabiki kwenye usemi usemao yaliyopita si ndwele.
Mwaka huu tuna timu faraja inatupa kwamba wale waliosajiliwa wengi ni wachezaji ambao wamecheza ligi kuu ya Tanzania. Timu yetu atakaye kuja hapa hawezi kubaki salama.
Pointi tatu muhimu, mechi ilikuwa ngumu, tumecheza saa 8 lakini tumesajili experience player, tumepata matokeo mazuri. Mimi sina deni kwa wachezaji, timu inacheza vizuri, inajipata.
Ninaamini mpaka raundi hii ya kwanza itakapokamilika kuna pahala toka tumeweza kupiga hatua.
Uongozi wa Tabora United sasa maisha mapya ya kukiimarisha kikosi cha Nyuki wa Tabora msimu huu.
Hii timu yetu kwa mwaka huu kwa kikosi hichi na umoja tulionao, ni lazima tukikosa sana tutakuwa nne bora.
Nafikiri mwitikio wa mashabiki watu wameuona, lakini pia kikosi chetu namna ambavyo kinacheza kila mmoja ameona. Sisi ndo Nyuki wa Tabora. Tukisema nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigwi busu huwa tunamaanisha.
Kwa hiyo watu wa Tabora, wapenzi wa mpira na kadhalika, wao wamekuja wamevaa suti kwa kurelax, hawana headache yoyote. Timu iko vizuri.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani na upo nami Akida Kilango. Tafadhali usiondoke. Naam, nikukaribishe tena katika Mshike Mshike. Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho uwanja wa CCM Liti mkoani Singida kwa wenyeji Singida Black Stars kualika Wanakino Boys KMC FC kuelekea katika mchezo huo. Kocha msaidizi wa Singida Black Stars Dennis Kitambi na nahodha wake Edward Charles Manyama wameeleza namna walivyojiandaa kuvuna alama tatu katika mchezo huo.
Maandalizi yameenda vizuri. Kweli ni mchezo wetu wa kwanza hapa nyumbani. Kwa cha kwanza tunaomba mashabiki waje kutupa sapoti. Uzuri ni kwamba katika michezo yetu miwili ya awali ambayo tumecheza ugenini tumeweza kupata ushindi, kwa hiyo tayari tuna confidence na tunatumaini kwamba confidence hiyo tunaweza kwenda nayo katika mchezo wa kesho. Tunatambua kwamba wapinzani wetu ni timu ambayo inapenda sana kucheza, kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri ukizingatia hata sisi wenyewe ni timu ambayo tunapenda kucheza. Kwa ujumla tupo tayari, leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Pale ambapo timu inacheza nyumbani, matarajio ni kwamba wanaweza kupata ushindi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumejiwekea malengo makubwa katika msimu huu, na hivyo basi hiyo imani ambayo imewekwa kwetu sisi Inabidi tuende kuidhihirisha pale uwanjani. Na kitu ambacho naendelea kusisitiza ni kwamba KMC tunajua kwamba ni timu ambayo ni nzuri, wanaweza kucheza. Obviously ndio, ukizingatia kwamba hata mchezo uliopita wa kwao hawakuweza kupata matokeo mazuri, kwa watakuja hapa na nguvu zaidi na jitihada zaidi katika kuhakikisha kwamba watapata ushindi. Mpaka sasa tuna wawili ambao wapo international duty bado hawajarudi, ambaye ni Mohamed Kamara goalkeeper na Marusha K amejeraha, kuna Edmund John, kuna
Lakini katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapo kesho utawakutanisha Namungo Football Club watakaokuwa wamealikwa na Dodoma Jiji FC. Tuungane na makocha wa timu zote mbili wakizungumzia maandalizi yao.
Maandalizi ya mechi nadhani kama hakuna mabadiliko kubwa kufatana na namna tulijiandaa na mamechi ingine tuliocheza. Bon, tunacheza na mpinzani mwenyewe tunajua uwezo wake. Ni timu iko na wachezaji wazuri, ni timu yenyewe wana organization nzuri na nadhani kama ni timu yenyewe itakuwa mechi itakuwa inafunguka. Mechi inafunguka kwa sababu moja tu, sababu timu zote mbili kwa mechi mbili iliyopita bado haiyakuwa na ushindi. Okay? Na kwa hiyo nadhani kama Dodoma Jiji wapo nyumbani, nadhani kama watafanya namna yote ya kuweza kutafuta ushindi. Ila gisi natoka kusema na tuna ile option, sie tuna option moja tu ya vile vile kutafuta pointi tatu.
Kiujumla sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, saikolojia yetu iko sawa. Matokeo yaliyopita yameshapita, kwa hiyo tunaangalia mechi inayofuata. Lakini kikubwa kwamba tunakutana na wenyeji wetu Dodoma. Dodoma ni timu moja nzuri, lakini pia na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo natarajia kesho mechi itakuwa nzuri, moja ya upinzani mkubwa sana, na naomba washabiki waje kuangalia burudani. Na imani mechi itakuwa nzuri na tutapata matokeo Mungu akija. Tumeweza kukaa pamoja na kuweza kuambiana kile kilichokuwa kimetokea ndani ya uwanja na kuweza kurekebishana na kuweza kuambiana kwamba yaliyopita yameshapita, kwa hiyo inatakiwa tugange yanayokuja. Na maana kubwa kwamba tunaanza mechi ambayo ya kesho. Kwa hiyo mwalimu ameshatupa maelekezo na tumeweza kufuta yale makosa ambayo tuliofanya mechi zilizopita.
Sisi maandalizi tulishafanya Dodoma, tumefanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo tumekuja Babati, tumekuja kumalizia tu maandalizi ya mwisho na kuzoea hali ya hewa ya hapa na kukabidhi timu kwa mashabiki wa hapa. Kwa hiyo kwenye upande wa ufundi sisi nafikiri technically, tactically tuko vizuri. Kwa hiyo ni kesho tu tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama ili vijana wakakifanya kile ambacho niliwaelekeza mazoezini. Kubwa tumekuja kuwaletea burudani wakazi wa Babati hapa. Kwa hiyo njooni, Dodoma ni timu yenu. Kwa hiyo njooni pale mtupe support, muangalie timu yenu, mshangilie. Unajua nyinyi mkija pale mnakuwa kama mshabiki wa 12. Kwa hiyo kile tulichokiandaa sisi kule hakiwezi kufanya kazi bila nyinyi washabiki kuja pale kuiona timu yenu, muwape support wachezaji wangu, basi naamini watawapa burudani nzuri na naamini tutashinda katika.
Sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani ambaye katoka kufanya vibaya kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo tunaamini kwenye mchezo wa kesho kwamba watakuja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, kitu ambacho sisi hatuko tayari.
Namna sasa turejee katika habari ambayo nilikufahamisha muda mchache uliopita inayohusu kile alichokizungumza kocha wa KMC FC Abdihamid Moallin kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars.
Our preparation, alhamdulillah, is going very well.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yanaendelea vizuri.
We're doing the final training session today for the game.
Tumefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Tomorrow, we expect a very tough game.
Tunategemea kuwa na mchezo mgumu dhidi ya Singida ambao ni timu nzuri sana.
Singida is a very good team. We watched their first two games against their last game against Kagera, and very well organized team defensively and offensively.
Tumetazama michezo yao miwili iliyopita. Mchezo dhidi ya Kagera walionekana kuwa wazuri katika kushambulia na hata kujilinda.
So we anticipate a very tough game, but it will be a good test for us.
Hivyo tunategemea mchezo mgumu. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo na lengo letu ni kuchukua alama tatu.
I think our players are ready for this match, and the objective is to go and take all 3 points tomorrow, inshallah.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hali ya wachezaji kwa ujumla tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star.
Preparation yetu kwa mchezo wa kesho, tumejipanga vizuri kwenda kuweza kutafuta pointi tatu muhimu katika mechi ya away. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka tutakapofikia siku ya kesho tuweze kuwa salama sisi pamoja na technical staff kwa ujumla ili kuweza kupambania 3 points ambazo tumekuja kuzifuata katika uwanja wa Singida Black Star. Hali za
Kikosi cha watu 47 wakiwemo wachezaji 30, benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya JKT Tanzania wameanza safari kwa basi kutoka Dar es Salaam kuifuata Kagera Sugar mjini Bukoba tayari kwa mchezo wao ligi kuu ya NBC utakaochezwa Septemba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Kaitaba. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire, licha ya kuwataka wapenzi wa soka kanda ya Ziwa kuwapokea na kuwapa ushirikiano, anasema kikosi hicho kitaweka kambi ya siku mbili jijini Mwanza kabla ya kwenda Bukoba.
Kikosi cha wachezaji 30, benchi la ufundi 14 na viongozi watatu. Tumeanza safari hii leo kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza na hatimaye Kagera kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao utakuwa kati yetu na mwenyeji Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 2024. Tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na maandalizi bora, pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini siku zote unapojua unajua tu. Uwe nyumbani hujui utafungwa, uwe ugenini unajua utafunga. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunajua, tuna hakika kwamba tutapata kilicho chema kule Kagera. Kichapo cha kizalendo ambacho msimu huu tumesema hakiepukiki, tukithibitishe na Watanzania wakishuhudie kikifanya kazi sambamba na tulivyoahidi. Na basi letu ni la kisasa, si basi la kuchosha, ni basi la kistandard kabisa. Tofauti na ndege ni kwamba lenyewe linapita barabarani, lakini ndege inapita angani. Kwa hiyo tuna imani kwa siku hizi mbili ambazo watasafiri kutoka Dar es Salaam, Mwanza mpaka Bukoba, watakuwa hawana uchovu aina yoyote, na siku hizo nyingine watakazopumzika hapo, tutaingia uwanjani tukiwa wenye nguvu na siha njema. Kwa hiyo niwaombe tu wakazi wa kanda hii ya Ziwa, wakazi wa mji wa Bukoba na maeneo mengine jirani, JKT Tanzania, wataalamu, wajuzi, wazalendo, wenye kichapo cha kizalendo, tuko Bukoba. Waje watusapoti, waje watushangilie, washuhudie burudani ambayo nina hakika watabaki wakiisimulia.
Masau Bwire huyo ofisa habari wa JKT Tanzania. Tuwageukie sasa matajiri wa Chamazi. Azam FC wapo katika maandalizi kabambe kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wao ujao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba Jiji utakaochezwa baadaye mwezi huu. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema tayari kocha mpya ameanza kazi kukinoa kikosi chao ambapo ana imani ya kwamba watafanya vizuri.
Tunarudi kwenye ratiba ya kawaida ya ligi kuu ambayo ndio fixture tunayosubiri. So far tumecheza mechi moja. Mechi yetu ya pili tunakwenda kucheza dhidi ya Pamba TP Lindanda. Hii ni timu ambayo mimi binafsi naiheshimu kwanza kwa sababu ya historia yake, lakini najua timu nyingi ambazo zimekuwa kwenye daraja la chini kwa muda mrefu mpaka wamerejea kwenye ligi kuu ni miongoni mwa timu ambazo zina challenge nzuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea na mazoezi. Ratiba ya mwalimu imeanza rasmi jana. Ilikuwa ni siku ya kwanza kazini, leo ni siku ya pili. Lakini kabla ya hapo tayari alishatuma programu yake ambayo wasaidizi wake kina Saminuhu na wengine wamekuwa wakifanyia kazi. Kwa hiyo we think kwamba we are on the right lane na probably hatujaanza vibaya. Tumetoka sare mchezo wa kwanza, manake huu mchezo wa pili ndio mchezo ambao unakwenda kutoa tathmini halisi kwamba sisi tunakwenda kuwa watu wa aina gani. Lakini tumeset standard na focus kubwa kwenye mechi tano za kwanza, including hiyo ambayo watu wanaifikiria. Ni aina ya mechi ambazo ni ngumu, lakini kwetu kwa sababu ya aina ya timu ambayo tuko nayo tunaamini kwamba ni zitakuwa mechi za kawaida tu kwetu na tutapambana, though hatutegemei ushindani rahisi kutoka kwao.
Timu ya masoko ya Azam FC kwa kushirikiana na Azam Biscuits wameanzisha ziara ya kusambaza nembo ya Azam katika mikoa ya Pwani na Tanga. Lengo la ziara hiyo ni kusambaza nembo ya Azam ikiwemo biskuti na jezi za Azam FC. Meneja wa masoko Azam FC Tunga Ali kwa kushirikiana na Nasri Maka ambaye ni meneja wa masoko wa Azam Biscuits wameongoza ziara hiyo ya kutangaza bidhaa za Azam.
Tumeamua kuungana kuhakikisha kabisa kusambaza upendo kwa Watanzania, na tuko hapa maeneo ya Bagamoyo, kwa maana tuko katika mkoa wa Pwani kuanza ziara yetu ya kimasoko. Ziara yetu ya kimasoko itakuwa kwenye mikoa miwili, katika mkoa wa Pwani kwa maana tumeanzia Bagamoyo, lakini itakuwa katika mkoa wa Tanga. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanapata biskuti za aina zote.
Tuko hapa kwa ajili ya kueneza brand ya Bakhresa Group, brand kubwa kabisa Tanzania, brand kubwa kabisa East Africa pamoja na Afrika yake. Tuko hapa na aina 18 za biskuti.
Nafurahi sana kwa kampuni ya Bakhresa kwa kunitembelea dukani kwangu kuhusu bidhaa zenu. Nafurahi sana kuhusu bidhaa zenu, tunafanya na nyie biashara. Bidhaa zenu zinapendwa sana na wateja, sasa bidhaa za biskuti zinapendwa sana na wateja wetu.
Watu wote ambao wapo ndani ya hii Bagamoyo wanatakiwa wafike katika maduka yetu ambayo yapo hapa Bagamoyo, ikiwemo duka hili la Aisha Shopping Center ambapo yeye ameamua kuwa wakala wa Azam Biscuit. Hizi biskuti sisi Azam Biscuit tumezitengeneza katika ubora wa hali ya juu. Biskuti zipo na carbohydrate, zipo na wanga, zipo na starch, zipo na madini chuma, zipo na madini chumvi, ambapo inakuwa ni salama na afya zaidi kwa mteja kuweza kutumia. Hivyo basi tumeweka biskuti hizi za aina 18 kwa ajili ya kuzingatia ubora na mahitaji ya mteja. Kama tunavyosema kwamba kauli mbiu yetu biskuti ni afya, na sio tu biskuti ni afya, pia vile vile bei yetu imezingatia yani uchumi wa hawa Watanzania ambao wanahudumiwa.
Naam, huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, lakini nikukumbushe yale ambayo unaweza kuyafahamu kwa kuendelea kutufuatilia hapa Azam TV. Kesho kutakuwa kuna michezo ya ligi kuu ya NBC. Singida Black Stars watakipiga dhidi ya KMC FC. Mchezo utakuwa mubashara saa 10 jioni kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD, lakini pia utaweza kushuhudia mchezo mwingine utakuwa ni Dodoma Jiji watakaokipiga dhidi ya Namungo Football Club. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 3. Kwa hiyo la msingi na la muhimu, lipia sasa kisimbuzi chako shilingi 28,000 ili uweze kushuhudia mubashara mtanange huo ama mitanange hiyo. Lakini kwa sasa tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, na tuendelee sasa kuangalia mengine mengi ambayo tumekuandalia usiku huu. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Juma Mgunda amesema baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Guinea katika kufuzu AFCON 2025, timu sasa ina kazi ngumu dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgunda amesema ushindi waliopata dhidi ya Guinea umetokana na wachezaji wake kucheza kwa kufuata maelekezo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu leo ugenini, ilikuwa mechi muhimu sana, lakini naamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba hawa vijana kila siku tunavyozidi kucheza ndio wazidi kugain. Naamini kabisa mechi ya leo tofauti umeiona, tumecheza na timu ambayo katika viwango ya FIFA wao ni wa 79, sisi wa 119. Utaona tofauti yake. Lakini vijana wamecheza kwa maelekezo, lakini mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa tuwashukuru wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu mwisho wa yote kazi hii imefanywa na wachezaji. Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi tukajiandae kuendelea na mechi nyingine zijazo, kwa sababu najua tuna mechi mbili za back to back za na Kongo. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaenda ku break, lakini tutarudi kwenye matayarisho mapema, kwa sababu hii ni race, ni kama vile marathon, anayeshinda mwisho ndio mshindi wa marathon. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah heri itapatikana.
Namni Juma Mgunda huyu akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa jana. Naye kiungo wa Taifa Stars Faisal Salum amesema aliambiwa tangu awali kuwa atafanya vizuri katika mchezo dhidi ya Guinea ambapo Tanzania ilipata ushindi wa mabao 2-1, Feitoto akifunga bao moja.
Kwa kumaliza mchezo salama. Muhimu tu tumepata matokeo ugenini. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba Tanzania waendelee kutusapoti, hii ni timu yao. Tutaendelea kupambana kama wachezaji ili kufanya vizuri na kufuzu AFCON.
Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu, maisha yote unapocheza ugenini mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Tumefuata maelekezo ya walimu na tumefanyia kazi, ndio maana tukapata ushindi katika mchezo wa leo. Mwalimu aliniambia kwamba ukifika nje ya boksi wewe jaribu. Kwa hiyo anajua silaha yangu na nimefanyia kazi alivyoniambia. Alhamdulillah nimepata goli.
Naam, ni Faisal Salum huyo akizungumza, na kama ambavyo tumekufahamisha hapo awali ni miongoni mwa wale ambao walifunga magoli katika mchezo huu wa jana, goli la pili likifungwa na Mudathir Yahaya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 30 kwa timu ya taifa ya wasichana Serengeti Girls baada ya kutoa ubingwa wa UNAF kwa umri chini ya miaka 17 nchini Tunisia. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Damas Ndumbaro amewakabidhi fedha hizo wachezaji hao kwenye makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na amesema fedha hizo ni zawadi kwa timu hiyo. Ndumbaro amewataka wachezaji hao kujituma na kupambana ili waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa kwa ajili ya kujenga timu imara ya taifa ya wanawake.
Zawadi hii ni zawadi ya ushindi, sio goli la mama, ni zawadi ya ushindi, zawadi ya mama. Mheshimiwa Rais amewapatieni shilingi milioni 30. Sasa muone Mheshimiwa Rais anavyowajali na kuwafuatilia. Na mechi zenu zote ameziangalia. Zote ameziangalia. Ndipo mjue anavyowafuatilia. Kwa sababu mkienda kule nje nyinyi ni wawakilishi wa nchi. Nyinyi ni mabalozi wa nchi. Kwa hiyo ametoa hiyo milioni 30. Leo hapa tutakabidhi 10, lakini kesho kutwa tutakabidhi hiyo 20 iliyobakia. Kwa sababu kamfumo kidogo kametuchelewesha, lakini 30 yenu yote mnayo. Sasa sijui katika hiyo 30 na mimi mtanigawia, sijui.
Wakati huo huo, Waziri Ndumbaro ameipa baraka timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 15 ambayo inaenda nchini Bosnia katika michuano ya soka ya maendeleo ya vijana. Waziri Ndumbaro amewaambia vijana hao kwa kuitwa kwenye timu ya taifa ni heshima kubwa sana, hivyo wanapaswa kuilinda heshima hiyo kwa kufanya vizuri wawapo uwanjani.
Sasa kwenu nyinyi, mimi na neno moja kubwa sana sana. Neno moja kubwa. Sisi wizara tulivyokaa hapa na TFF tunahitaji mkutano na nyinyi. Tunahitaji kikao na nyinyi. Lakini kikao hicho tutakipanga baada ya nyinyi kutoka Bosnia. Mkishinda, mkija na kombe tutafanya kikao. Kama hamtashinda hakutakuwa na kikao. Sasa naomba niwaulize hapa, kikao kitakuwepo hakitakuwepo? Naomba niwaulize mara ya pili. Naomba niwaulize mara ya pili, kikao kitakuwepo hakitakuwepo? Kitakuwepo. Naomba niwaulize mara ya tatu na ya mwisho, kikao kitakuwepo hakitakuwepo? Kitakuwepo. Tujipigie makofi. Kwa hiyo tuwatakie maandalizi mema ya kwenda Bosnia. Mnapokwenda Bosnia, mjue mnakwenda kuliwakilisha nchi na nyinyi ni mabalozi, lakini pia mnakwenda kujiweka nyinyi wenyewe sokoni. Sasa hivi mpira ni biashara kubwa. Tuna wasichana 11 wanacheza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania, ikiwemo nchi za Ulaya, China na nchi nyingine mbalimbali.
Baadhi ya wachambuzi wa soka nchini wametoa maoni yao baada ya Taifa Stars kuifunga Guinea mabao 2-1 kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2025 uliopigwa jana.
Kwanza tunafurahishwa na matokeo ambayo tumeyapata kwenye mchezo wa jana. Ni alama tatu muhimu sana ambazo zinaenda kupelekea kukusanya alama 4 mpaka sasa kwenye msimamo wa kundi. Tunakuwa kwenye nafasi ya pili na qualification siku zote waga ni mahesabu. Kwa hiyo mpaka sasa hesabu zetu ziko sawa kumaliza kwenye nafasi mbili za makundi. Kikubwa itakuwa ni michezo miwili inayofuata ndio ambayo inaenda kuamua zaidi nafasi yetu kuelekea kwenye mzunguko wa pili kwenye hatua hii. Kwa ujumla performance ilikuwa ni ya kuridhisha tofauti na mchezo wa kwanza.
Hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukakizungumza kuhusiana na mchezo uliopita. Tuna matumaini ya kupata pengine alama nyingine katika mchezo wa nyumbani.
Ushindani nilichokiona ni kwenye kujitoa. Mara nyingi timu ambayo inacheza kwa kujitoa basi huwa wanapata matokeo mazuri. Tumeona hata kwenye AFCON ya iliyoisha ile kumekuwa na surprise nyingi, kwa sababu timu nyingi zile ambazo hazina majina zilikuwa zinacheza jihadi, na unaambiwa man jitahada wajada, kile mwenye kujitahidi atapata. Kwa hapa kilichobaki ni nguvu zaidi inahitajika, yani jitihada zaidi, kujitoa zaidi kwa wachezaji, huku hesabu zetu zikiwa vizuri, basi tunafanikiwa.
Wachezaji hawa ni wa Tanzania, ni wa kwetu wote. Kuna wakati huyu anakuwa down, kuna wakati huyu anakuwa up, kwa sababu hata Mbwana anaweza akarudi na timu isipate matokeo, hata Simon anaweza akarudi na timu isipate matokeo. Umekuwepo kwenye timu, kuna wakati timu haipati matokeo na wanashutumiwa, oh, Mbwana ajitumi nini nini. Yaani huwa tunaishi kwa mafungu, inategemea wakati huu tumuandame mchezaji gani, wakati huu tumpende mchezaji gani. Hapana, kuna wakati performance inakataa, kuna wakati performance inakubali. Watu wote tusimame nyuma ya wachezaji wetu na tuondoe Usimba, Uyanga, Uazam katika timu. Shabalala akipitwa pale utasikia wanaanza mzee, sijui akikaa, kwa sababu watu wanakuwa na wachezaji wao, na siku hizi mbaya zaidi kuna hadi wachambuzi, kuna watangazaji wanawasimamia hawa wachezaji. Kwa hiyo wanaweza wakaanzisha ajenda za kugawanya watu kwenye selection ya timu kwa sababu labda mchezaji wake hajaitwa au kwa sababu hii au kwa sababu hii, kitu ambacho hakifai kwa national team.
Ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amewataka wananchi kushiriki tamasha la taifa la utamaduni linalotarajiwa kufanyika Novemba 20 hadi 23 mwaka huu mkoani Ruvuma. Tamasha hilo litafunguliwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Damas Ndumbaro na kufungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Msigwa amesema tamasha hilo litahusisha maonesho mbalimbali ya kiutamaduni sambamba na mdahalo wa kitaifa utakaozungumzia masuala ya mmomonyoko wa maadili.
Litakuwa na mdahalo wa kitaifa utakaozungumzia mapambano dhidi ya viashiria vya mmomonyoko wa maadili na nini mchango wa jamii katika kupunguza na hatimaye kuondoa viashiria hivyo. Tumekuwa na matishio mengi, mitandao ya kijamii, vyombo vya habari ambavyo sisi tunafanya kazi na mambo mengine mengi ambayo yanatokea duniani yameweka utamaduni wetu kwenye hatari ya kumomonyoka, na sisi tunadhani jukwaa hili tulitumie kujadili pamoja na kukubaliana namna ya kwenda. Tunasema hivi, tukubaliane the way forward. Madhumuni ya tamasha hili ni pamoja na kuenzi na kulinda utamaduni wetu kama nilivyosema, kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia ukuzaji wa sekta ya ubunifu na utamaduni, kutoa jukwaa la kuonesha utamaduni kama msukumo madhubuti wa utangamano wa kitaifa na kuwaleta ama kuwaunganisha pamoja wadau na viongozi wa sekta, kuendeleza na kuenzi urithi wa utamaduni wetu, kutoa fursa ya majadiliano ya kitaaluma baina ya wananchi wa kila mkoa, kutumia utamaduni na ubunifu kama nyenzo ya kuenzi na kukuza utambulisho wa taifa na kutangaza fursa na rasilimali za kipekee ambazo nchi yetu inazo.
Simba kimeondoka nchini alfajiri ya leo kuelekea Libya kwa ajili ya mchezo wake katika kombe la shirikisho, na hivi tunavyozungumza kikosi hicho kipo Istanbul kikisubiri ndege kwa ajili ya kuelekea Libya. Mwenzetu Baraka Adson Mpenja amepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa Simba Sports Club Awesu Awesu na Shomari Kapombe, na haya ni mazungumzo waliyofanya.
Safari ilikuwa nzuri na tumeweza kufika salama mpaka hapa tulipo, wachezaji na kila mtu yuko vizuri, na sasa hizi tumechukua rest kwa ajili ya kuweka mwili sawa kwa ajili ya kuendelea na safari ambayo masaa machache yaliyobaki ili kuweza kufika katika nchi ya Libya. Kwanza naweza kusema kwamba ni jambo jema, na siku zote timu ya Simba, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, imefikia ni wakati mzuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ndo wakati ambao watu wengi wanaupenda, hata sisi wachezaji ndo wakati mzuri ambao tunaupenda katika mashindano haya ya kimataifa. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba matarajio sasa hivi ni makubwa, kwa sababu kuna wachezaji wengi wamekuja ni wapya, wenye hali, wenye nguvu, wenye kujitolea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hicho kitu kimekuja kuongeza na kuboost energy katika timu yetu. Nadhani sasa umefikia ni wakati tu wa kwenda kufanya vitendo, kwa sababu muda wa maandalizi tulioufanya umeshaisha. Sasa ni kwenda kufanya vitendo ambavyo mwalimu ameweza kutuelekeza katika wiki zote ambazo tulizokuwa tunazifanya. Na kikubwa naweza kusema kwamba wachezaji, kila mchezaji yuko tayari Kuweza kucheza huo mchezo na kuweza kujitolea na kuweza kupata matokeo mazuri katika klabu ya Simba.
Kila mchezaji nahisi akitaka kuwa mkubwa lazima acheze timu kubwa. Kwa hiyo najisikia ufahari kuwepo hapa kwa sababu nilikuwa natamani, nadhani kama sikosei tangia 2016 17. Yes, ilikuwa natakiwa nije Simba kwa kipindi hicho, lakini haikuwa riski kwa muda huo. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu kasema tayari, nenda katika sehemu ambayo ulioitamani muda mrefu, nenda kacheze. Naendelea kufanya vile vitu ambavyo Watanzania labda ilikuwa wanajua ninavyo, lakini ilikuwa hawanizingatii. Kwa hiyo sehemu kama hii nadhani watazidi kuona kile kitu ambacho niko nacho. Kwa nafurahia hivyo na nashukuru mashabiki ya Simba kwa muda mchache wameniamini na wana imani na mimi, na mimi nitawaonyesha kile kitu ambacho niko nacho.
Tenis ni mchezo unaochezwa na watu kuanzia wawili au wanne wakishindana kwa kupiga mpira mdogo, yani kitenesi. Msingi wa mchezo huu ni shabaha, huku ukizingatia mbinu na maarifa. Hassan Mvula ametembelea viwanja vya Gymkhana na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ya mchezo huu ni nchini Uingereza ambapo ndiko ulikotungiwa sheria. Hapa nchini uliingia mnamo karne ya 20 wakati wa ukoloni wa Uingereza. Omar Abdallah ni mwanachama wa Gymkhana Club, anatueleza sheria na taratibu za mchezo wa tenis.
Sheria za mchezo wa tennis kwanza zinaanzia kwenye mavazi. Huwezi ukacheza na suruali wala jeans. Ila kocha anaruhusiwa kama anafundisha avae track. Kwenye pensi unavaa na kuna pensi ya rangi zake. Kwa mfano Wimbledon, sheria zao wanavaa nguo nyeupe tupu juu na chini. Na fulana kuna fulana zake. Kwa mfano fulana nilovaa mimi hii ndio natakiwa collar round. Hii ndio inavyotakiwa, ndio sheria kama nilivyovaa mimi hapa nilivyokuwa ndio hii ni perfect. Alafu na viatu, kuna viatu vya tennis, lakini viatu vya ofisini kama hizo wanaita fuengo haviruhusiwi.
Kwa sasa kuna viwanja 10 vinavyotumika katika mchezo huu. Wanachama kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kushiriki katika mchezo wa tenis.
Historia yake hivi vilijengwa na mkoloni ambayo zamani ndio walojenga hapa, walikuwa wanacheza ndio katuachia viwanja hivi, lakini tunaishukuru serikali mpaka vinakuwa hivi kuvitunza viwanja hivi, na sisi mpaka watoto sisi tunafika tunavikuta, na leo hii tumekuwa makocha kwa ajili ya uwanja huu na mpaka tunapata ajira ya uwanja huu tunafundisha humu. Kwa tunashukuru sana serikali kwanza.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Miguel Peter Masawe ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Mtakatifu Teresia jijini Dar es Salaam. Amekuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi ya mchezo wa mpira wa kikapu. Miguel amekuwa na ndoto ya kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa hapo baadaye. Tuungane tena na Hassan Hemedi Mvula ambaye amefika katika viwanja vya Mwembe Yanga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Limekuwa ni jambo lisilotegemewa na wengi, haswa katika jamii ya Kitanzania, kumuona Miguel Peter Masawe, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mtakatifu Teresia ya mjini Dar es Salaam, akitenga muda maalum wa kufanya mazoezi katika mchezo wa mpira wa kikapu. Azam Sports imemshuhudia kijana huyu na mwenyewe anaeleza sababu zilizomsukuma kuupenda mchezo huu.
Napenda mchezo wa basket. Nafanya mazoezi saa 7 mpaka saa 10.
Nathaniel Emmanuel Masawe, dada wa Miguel, anasema mdogo wake alianza kuonyesha kipaji cha mchezo wa mpira wa kikapu mara tu baada ya kukamilika kwa Mwembe Yanga Youth Park, uwanja ambao umekuwa kivutio kikubwa kwa vijana wengi kujitokeza kujifunza mchezo huo.
Baba yetu sisi alikuwa anapenda basket, kwa hiyo alikuwa anataka nani Miguel ajue kucheza. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa napenda basketball, ndio kila siku namchukuaga mdogo wangu au baba, tunampeleka huku, anakuja kucheza na kufunga magoli, baba anamwangalia anavyocheza. Na alikuja kujifunza hapa kocha Ringo alivyokuja Kutufunza ili tujue kucheza basket.
Ama kwa upande wake Fahad Matwaha, ambaye ni moja kati ya vijana wanaopatiwa mafunzo ya mchezo wa mpira wa kikapu katika viwanja vya Mwembe Yanga, anakiri kwamba Miguel ni miongoni mwa vijana wenye vipaji vinavyochipukia.
Yeye mwenyewe dogo anajipenda na anajikubali katika kufanya mazoezi na kushiriki katika mchezo wa basket. Kwa maendeleo yake pia ni mazuri, tabia yake pia ni nzuri, anapenda kuwa na watu, anapenda kujifunza na chochote tunachomfundisha anakishika.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Unakumbuka wakati nafungua kipindi hapa cha Mshike Mshike nilikufahamisha kuhusiana na mwanamama ambaye ni mkali wa kucheza drafti. Tukatazame kile ambacho anaweza kukifanya.
Waswahili wanasema huwezi kujua kuogelea kabla hujaingia majini. Jeni Msuya, mwanamama shupavu aliyeamua kujitosa kujifunza mchezo wa drafti ambao una uhusiano mkubwa na matumizi ya akili.
Nilivyouona tu nikavutiwa nao, nikaona ni mchezo ambao ni mzuri kucheza na nikaendelea kujifunza. Nikimaliza kazi zangu au Jumamosi na Jumapili nafanya mazoezi, au saa nyingine hata usiku naweza nikaamka nikafanya mazoezi, nikawa na draft langu nyumbani nacheza peke yangu, nafanya mazoezi.
Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu, nilitaka kufahamu kutoka kwa King Ezebie kuwa anamzungumziaje mpinzani wake.
Dada ni mpinzani kwa kweli, maana magoli kama unavyoona anakimbia. Kuna magoli ya wazi anapoteza kabisa yani. Na nahisi hili namfunga, lakini mwisho wa siku ananikimbia kutokana na makosa yangu mimi madogo madogo.
Drafti ni miongoni mwa michezo inayopendwa na watu wa rika zote hapa nchini. Kwa miaka ya hivi karibuni umeanza kujipatia umaarufu maeneo mbalimbali kote hapa nchini na kuwavutia wakina mama wengi kuanza kujifunza mchezo huu. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.